Kwa swali lako hilo, timu yote kamili kabisa imerejea jana kutoka Morocco ambako tulikuwa tunafanya awamu ya kwanza ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Natarajia kwamba kwa timu iliyokuwepo timu itakuwa mapumziko ya siku mbili tatu, na baada ya hapo watasubiri sasa kipi kitafuata, na sisi uongozi tunasubiri sasa ratiba ya mwalimu kutuambia baada ya wachezaji kuchaji betri zao, kusalimia kidogo familia na kujiweka sawa, lini tunaanza raundi ya pili sasa ya maandalizi. Kwa hiyo timu imerejea, wana siku tatu za mapumziko leo. Ndio wale ambao walikuwa Morocco wanakuja kazini. Mimi kwa nafasi yangu kama msemaji wa club nitakwenda kukutana na wahusika wote, na bila shaka katika kipindi cha masaa 48 yajayo nitakuwa na ratiba kamili ya nini kitafuata baada ya mapumziko haya kidogo, baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya maandalizi.
Na leo dirisha la usajili linafungwa Kamwaga, vipi mnamalizaje?
Kwa bahati nzuri ratiba iko vizuri. Tulikuwa tunafahamu kwamba leo ndio dirisha linafungwa na kamati ya usajili ya klabu ilikuwa kazini vizuri kabisa na wamefanya pre-season vizuri kabisa, wanajua nini tunacho nini hatuna. Na mimi katika meza yangu mpaka sasa sina taarifa yote mpya kuhusu wachezaji ambao wamesajiliwa au hawajasajiliwa. Tunachojua tu ni kwamba kwa sasa kama sitapewa taarifa yote mpya, maana yake wahusika wameridhika na kile ambacho tunacho, na kama kutoka taarifa mpya bila shaka tutawaambia Yusuf. Jambo la msingi ni kwamba sasa tumekaa kwenye mkao wa kula kusubiri tukio la harusi siku ya tarehe 19. Haya mambo ambayo umeyaona jana na juzi ilikuwa ni kama kitchen party hivi, send off. Shughuli yenyewe Yusuf tarehe 19 mwezi huu.
Hizi zilizofanyika zilikuwa ni send off, shughuli yenyewe inakuja.
Shughuli yenyewe tarehe 19 ndio mkao wote wa kula umekaa. Tunaandaa timu vizuri. Hii timu ilikuwa Morocco inakwenda sehemu nyingine, timu ile nzuri kabisa. Alafu sisi wengine ambao hatuwezi kucheza mpira tunaandaa tukio ambalo litafanya shughuli ya tarehe 19 iwe kubwa kubwa kabisa.
Bwana sawa sawa, Ezekiel Kamwaga huyo akitiririka kwa yale ambayo Simba anakwenda kuyafanya ikiwemo ile siku ya Simba yenyewe.
Yes.
Simba Day pamoja na kufungwa kwa dirisha la usajili. Nini hasa ambacho tukitegemea kutoka huko Msimbazi saa 5 na dakika 59 usiku wa leo? Shughuli hii itakuwa imekwisha. Simba nao wamesajili kweli kweli.
Sajili wachezaji wengi.
Wamesajili wachezaji wa kutosha.
Mimi kwa sitazamika Simba atasajili wachezaji wengi. Kwa sababu tayari kwa miaka kadhaa hapa tunaambiana kwamba Simba wana kikosi kipana. Yeah, na labda walioondoka ni wachezaji wawili mastaa zaidi. Lakini sajili wachezaji wengi au labda kwa sababu na wao kina Miraji wameondoka.
Labda uzito wao, uzito wa Miquissone pamoja na Chama.
Nani? Kile msajili wachezaji wengi kweli kweli. Sasa wengi labda tuulizane wanaenda kuanza au wanatengeneza options tu katika timu.
We will find out, tutajua.
Kwa sababu nadhani timu yao itabakia vile vile aishi. Shabalala, Kapombe, Wawa yupo pale, Joshi.
Onyango.
Sasa sijui wengi wanaenda
Ile back six ile kama I don't know ameondoka.
Ame ameondoka.
Nafikiri ile back six ile kuna kila dalili, si labda ukiacha tu Enoch kama anaweza akaingia pale akamtoa mmoja, akamtoa labda, maana anazungumzia anaweza akamtoa kwenye first 11 labda wao, lakini Onyango yani ni given, labda tu awe ana kadi nyekundu au kaumia, lakini kama mzima, hebu nipe hadithi ya kumwacha Onyango kwenye benchi afu nikuelewe kweli kweli.
Wawa
Kwa hiyo Onyango unajua ni ipo, Zimbwe unajua, Kapombe unajua Aisha atakuwepo golini.
ipo, Zimbwe, Jonas
Jonas hapo sasa yeye na Luanga.
na Luanga wanacheza.
Kwa hiyo kama sababu kama Simba kweli, kwa sababu kuna huyo mwamba mwingine wa Mali,
Huyo si anaenda labda kwenye nafasi ya Chama
Kanoute bado wapo pia kina wengine au kina nani, Banda yuko pembeni, yule Nyoni pia pembeni, si ndio?
akina Lali. Banda anakwenda kuchukua nafasi ya Miquissone.
Sawa, Banda ni kutukia winga na Nyoni winga.
Nyoni anaenda kumpushi Miquissone.
Then kuna yule wa Burkina Faso, nani yule?
Pape Ousmane, Senegal.
Papeo na nini Senegal. Alafu bado pia kuna huyo Bwalya. Kwa hiyo nafikiri pale kuanzia partner wa Luanga na wengine tena kwenda mbele, nafikiri pale ndio patapotea.
Mbele.
Sasa shilingi itarushwa juu, atakayefanya kazi nzuri uwanja wa mazoezi.
Kwa sababu
Lakini kule nyuma, kwa sababu hata kwa wao mimi nafikiri kwa Tanzania sijaona beki anayepasi mpira majestic kama Wawa.
lakini Wawa anakupa hiyo option ya kupass vizuri zaidi. Sasa defender anayekuja hatujajua miongoni mwa quality zake katika marking, katika distribution.
Yeah.
Sajabu ana kitu ambacho ni extra. Ingawa alifanya kosa la kitoto sana nani.
Au labda anaweza akapasi vizuri kama wao hapo.
Mechi ya kirafiki ambayo ya kwanza ambayo Simba walicheza kule.
Nafikiri
Ila ni is a good defender.
ni beki mzuri, na hapo ndo kocha wana option mbili. Moja ni kupiga ngumi yako kwenye mgongo wa Wawa, kumwambia hey, kuna mtu anakuja, au ama kusema ile bwana kikombe akijapasuka kwa nini ukifix.
Unajua wawa kama tunataka tumtoe bila makosa yoyote ambayo anafanya.
Ya
Hana makosa.
Unajua Simba wamemsajili pia Henock Inonga.
Ndio mlinzi wakati
mlinzi wa
Ni beki huyu,
mkongo
kati ya.
sababu hamjamtaja huyu bwana.
Nimemtaja.
ndio tumemleta
Ndio ametajwa ndo mpaka.
Amesema pale hakutabadilika.
Ya, nasemaje?
Inabidi
yeye sasa ndo inabidi aje
Kuja kwa Henock kuna option
yeah.
apush.
mbili, kwamba moja ni Gomez kumwambia beki yoyote iwe Wawa au Onyango kwamba hey, kuna mtu mwingine anaweza akacheza, ama ndo ile kauli ya kusema kikombe akijapasuka kwa nini ukifix, kwamba ile back four yako bado inaendelea kucheza vizuri, kwa nini tena utake uiharibu?
Yeah.
Kwa sababu kitu ambacho anakileta Wawa mezani mtu anaweza akakichukulia simple, lakini muda mwingine tunasema timu ipasi 1 2 3 4 pasi hizo mpaka tunafika mbele. Muda mwingine tunasema simplify the game, urahisishe tu mchezo.
Yes.
Wao anaweza kapiga pasi ya mita 60 alafu ikaharibu press ya timu pinzani, ikatoa mistari yao miwili ya ushambuliaji na kiungo nje ya mchezo kwa pasi moja tu.
Lakini
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavileta uwanjani vina faida.
hivi katika option ya ushambuliaji, Kagere nasikia anapelekwa kwa mkopo Rwanda. Rwanda anapelekwa kwa mkopo, Chikwende sijui atarudishwa Platinum kwa mkopo.
APR, yeah.
Katika option ya ushambuliaji nadhani wanamjumuisha Mhilu kama ni mshambuliaji haswa ambaye anakwenda kuwapushi Mugalu na Boko.
Unaniuliza mimi?
Maybe.
Ukisikia utamu wa wali ndio huu. Mchele nusu nazi sita unapikwa Azam TV.